Anakuja kwa wakati wake. Kwa hiyo sisi tulivyofika muda wetu wa kumrelease character mwenye kansa, tukaona pia tusimalize kimya kimya, tufikishe pia na ujumbe hospitalini kwa wagonjwa ili tuweze kuwafariji.
Okay, we Femi ndo katika tamthilia ya Jua Kali ndo victim mwenyewe mwenye huo ugonjwa wa kansa. So far tangia umeanza kuigiza, mapokezi yalivyopokelewa, imebadilisha nini kwa upande wako?
Nimebadilisha kwenye maisha yangu ama kwenye jamii?
In general.
Kwenye maisha yangu nimebadilisha vitu vingi. Kwanza mashabiki wamekuwa wengi.
Yeah.
Unajua ukishafika sehemu alafu ukafanya kitu kikaenda, hata baadhi ya simu zinakuwa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo maisha yangu yamebadilika kwa 60% au 50%, naweza nikasema hivyo. Lakini pia kwenye jamii tumeweza kubadilisha, kuweza kuelimisha jamii kwa ukubwa zaidi kwamba mtu yeyote mwenye kansa usimtenge, mtu yeyote mwenye kansa mjali, mthamini kama watu wengine. Cha pili, kansa inatibika ukiwahi mapema.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri kwa watu wote kwenda kufanya check up mapema ili kuweza kujua afya zetu.
Okay.
Yeah.
So far tumekuona sasa hivi kuna challenge nyingi za watu kunyoa wakisema wanamsupport Lamata pamoja na wewe in general. Lakini Lamata wakati anazungumza alisema wewe ndio ulikuwa ni mtu wa kwanza aliongea na wewe kuhusiana na issue ya kunyoa and something like that, lakini pia ulikubali. Inapokuja kwenye kesi ya kunyoa, wewe kwa kwanza uliichukuliaje? Kwa sababu ukimwambia mtu kunyoa afu ni mwanamke inakuwa it's really hard.
Kwa mimi nilikuwa excited, nilitamani kujijua nikinyoa nitakuwaje.
Okay.
Lakini pia niliumia kuna wakati nanyolewa, kwa sababu niliwafikiria wale wagonjwa ikifikia muda wao wa situation ya kunyoa, ile hali wanaichukuliaje. Kwa hiyo mimi kama Femi niliumia kwa sababu Mwenyezi Mungu anusuru, sina kansa, ile situation ni ngumu kuicheza. Kwa hiyo ilinibidi, ilikuwa situation ngumu kiufupi.
Okay.
Nililia sana, yani nililia mno. Sikulia kwa ajili nanyoa, ila niliumia kuwahurumia wagonjwa. Kwa hiyo ni pain sana.
Okay.
Na unawazungumzia vipi wale watu ambao wako vijijini na ugonjwa huu wa kansa, wengi wanachukulia kama vile imani za kishirikina. Kuna wengine wakipata kuna vidonda wanasema ni vidonda ndugu. Na hawa unawazungumzia vipi au unashauri serikali iwafikie vipi wale wa vijijini sana na bado wana imani zile potofu?
Mimi naamini kwenye serikali, kwa sababu kwenye serikali kuna zile dispensary, kuna zile hospitali ndogo zinaenda kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo wangejaribu kutoa sensa kwa ajili ya kuendelea kuwaelimisha wananchi wa kwenye maeneo yao, ili wasiwe na zile dhana za kusema kwamba hichi kidonda ndugu si mambo ya kishirikina. Waweze kuwapa sensa za kutosha na waweze kwenda kufanya check up miili yao mara kwa mara, kwa sababu kwenye kansa unashauriwa kufanya check up kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo sio mbaya wakiendelea kuwaelimisha wananchi waweze kufanya kansa japo mara moja kwa mwaka, sio kitu kibaya. Yeah.
Sawa, kwenye Instagram wewe ni moja ya waigizaji ambao mmezungumziwa sana na of course hata zile picha ambazo mnapiga na ndugu yetu Luka watu wanaziongelea sana. Nadhani Twitter juzi watu walikuwa wamefika mbali wanasema hawa watakuwa na mahusiano nje ya tamthilia ya Jua Kali. Is it true you guys mko na mahusiano nje ya tamthilia ya Jua Kali?
No, sio kweli.
Okay. Lakini unakutana na comment kwamba watu wanatamani nyie muwe kwenye relationship kwa sababu ni couple ambaye napendwa.
Yeah, tunakutana nazo sana.
Na umeshawahi kulifikiria pengine siku moja tu au
Sijawahi kufikiri kama nimewahi kufikiria.
Okay.
Yeah. Na sidhani kama nitafikiria.
Upo kwenye mahusiano?
Okay.
Na
Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
ikitokea utalichukuliaje?
Wewe yule unamwona anaweza kanitongoza.
Okay, ina maana hawezi kutongoza yeye.
Angekuwa ashanitongoza. Tuna mwaka na nusu tuna shoot.
Okay.
Hajawahi kuniambia hata bahati mbaya Femi bwana kama vipi tuzime taa.
Yeah. Okay.
Hajawahi. Kwa hiyo sidhani kama ataweza kuniambia.
Na ina maana nawe unamwekea viashiria kuwa vya kukutongoza ile ya kutongoza.
Sijawahi kumwekea viashiria, tunaheshimiana sana. He is my brother.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na uko kwenye mahusiano by the way?
Yes.
Na boyfriend wako anachukuliaje ukaribu wako wewe pamoja na Luka?
Anachukulia kawaida na mtu ambaye anamjua.
Ah.
Chochote tunachokifanya kama hizo picha, sijui nini, mpenzi wangu anakuwa anajua. Kwa hiyo kwake ni kitu cha kawaida.
Okay.
Yeah, anajua niko kazini, hawezi kudoubt.
Okay. Sawa.
Ila kwa natoa siri.
Yeah.
Kwa rafiki yangu imekuwa ngumu kwa mpenzi wangu kwa sababu amemwacha kwa ajili yangu.
Ah, kwa sasa unamsaidiaje kwamba ameachika kwa ajili yako?
Tamtafutia mpenzi mwingine.
Na amelisema hivyo kweli.
Kaachika maskini rafiki yangu, mpenzi wake akamwacha.
Okay. Hii ina maana kuna message labda unamtumiaga zile za baby na nini.
Kwa nini nimuite baby na wakati tuko nje ya kazi? Haiwezekani. Nikwambia ni kaka yangu. Sasa tunajua mabinti wivu na nini. Maana ikam.
Au kuna ukaribu ambao umepitiliza kiasi kwamba mwanamke akafikiria vibaya, kwa sababu tunajua
Dada unataka kuyazua wewe.
Hamna ukaribu ambao umepitiliza, kwa sababu nikimpigia simu mpenzi wake anaona, akinipigia simu mpenzi wangu anaona, nikiongea naye mpenzi wangu anasikia. Labda mpenzi wake hakutaka tuwe karibu nje ya kazi, maybe, sijui. Au labda zile picha zilimtoa kwenye reli, maybe, sijui.
Okay.
Basi sawa, la kumalizia kwa Tanzania.
Watanzania napenda tu kuambia tupende kufanya check up mara kwa mara, kwa sababu kansa ukiiwahi mapema inatibika. At least kwa mwaka mara moja, nitarudia tena, kwa mwaka mara moja tuweze kufanya check up za miili yetu ili tuweze kupata majibu mapema kama mtu utakuwa umeathirika na uweze kupata matibabu. Yeah.
Sawa, asante sana.
Asante.